Naomba kama ulikuja kushika mimba
If you have never conceived,
na sasa umeshika mimba baada ya kliniki iliyopita na zilizopita mbili,
after these two past clinics you've conceived, whether you're pregnant 1 month or two, but after a miracle, after the anointing, God has done it to you.
tayari una mimba ya mwezi mmoja au miwili, baada ya muujiza, baada ya upako Mungu amekutendea, njoo madhabahuni hapa.
Come to the altar here.
Simama, simama, simama.
Stand.
Kama ndio ulikuja kushika mimba au mimba ilikuwa hupati mimba na ilishindikana, lakini baada ya kliniki kuhudhuria tayari una mimba.
If you never conceived or you could not conceive and it was impossible, but after attending a clinic, you are pregnant of after listening of TV, you have received.
Baada ya kusikiza TV tayari umepokea. Simama.
Stand.
Nina dakika chache, ndio maana natumia muda huu vizuri za kufanya hii kazi na kazi nyingine baadaye.
I only have a few minutes to do this work.
Sema amen. Kimbia madhabahuni. Na hesabu mara 7 umeshakanyaga hapa.
Run to the altar. I count to 7.
Ikifika 7 nimemaliza hiyo.
After 7,
1, 2.
1.
Amen. Dakika chache. Wale ambao hujawahi kushika mimba zaidi ya miaka 20 na sasa umeshika mimba baada ya maombi, nyosha mkono juu.
For those who have never conceived for more than 20 years, lift up your hand.
Miaka 20 imepita, zaidi ya miaka 20, sasa una mimba, njoo hapa.
For 20 years, more than 20 years, now you're pregnant. Come.
Mama, tuambie kidogo, Mungu amekutendea nini
Mungu amenitendea muujiza. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Inuka Uangaze. Kwenye ndoa nina miaka 34, sijawahi kushika mimba.
kwenye ndoa? Miaka 34 unasubiri, hujawahi kupata mimba?
Ndio. Sijawahi.
Ndio.
Namshukuru Mungu, niliandika maombi matatu
Kwamba nataka
kwamba nataka nipate watoto mapacha, na mwezi wa 12 mwishoni sijaziona siku zangu mpaka sasa. Nimeenda kupima, namshukuru Mungu na mimba miezi 7.
Mimba miezi 7. Haleluya. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Haraka.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, mwaka huu amenitendea
Ulikuja kupata mtoto kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 20.
Ndio.
Nilikuwa na yani nikifunga siku kunakuwa yani hamna kitu, naenda kupima mimba inapotelea tumboni.
Hamna kitu. Mimba inapotea tumboni.
Naweza nikafika hata miezi 7 hata 9.
Sasa umepima sasa hivi?
Na mimba miezi 3.
Pigia Yesu makofi. Unaamini Mungu amekufungua?
Naamini Mungu.
Toka mwaka 90 nimeshika ujauzito, mimba katunga nje ya mfuko wa kizazi, nikafanya operation kubwa, nikajua tena 92 sikubahatika. Mpaka leo hii nimeshika ujauzito wa miezi 2 toka kongamano nilokuja nalo.
Toka kongamano iliyopita sasa una mimba miezi?
Ndio nimepata ujauzito wa miezi 2, nilikuwa nahudhuria ibada toka mwezi wa pili.
Umefurahi? Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mtoto ambarikiwa, tumbo limebarikiwa, utatimiza miezi 9. Amen.
Nilikuwa na matatizo kwenye mfuko wa uzazi. Nilikuwa na uvimbe tangu nimezaliwa sijawahi kushika ujauzito.
Tangu umezaliwa.
Tangu nimezaliwa mwaka 1983 mpaka sasa hivi sijawahi kushika ujauzito. Ila tangu nimekanyaga kwenye madhabahu haya, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniletea maajabu. Sasa hivi ni mjamzito wa miezi 2.
Piga Yesu makofi. Pokea ulinzi wa Mungu na mtoto analindwa na Bwana.
Namshukuru Mungu ameweza kunitendea kupitia madhabahu hii. Tangia umri wangu wote sikuwahi kubahatika kushika ujauzito. Mwezi wa 4 mwaka huu nilikuja hapa nikakanyaga mafuta na kula keki ya upako.
Ndio.
Baada ya hapo nikawasafiri kwa mume wangu.
Ukamfuata mume wako.
Ndio. Mwezi wa 6 sikuona siku zangu mpaka hivi leo nilivyopima nikaona nimepokea. Namshukuru Mungu.
Umeona mimba tayari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Miaka mingapi ulikuja pata?
Miaka 33.
Kwenye ndoa miaka mingapi?
Kwenye ndoa miaka 15.
Amen. Pigieni Yesu makofi. Sasa huo ni mkono wa Mungu. Nyosha mkono juu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto aliye tumboni, asante kwa ajili ya mwanamke huyu umemponya. Utukufu ni wako. Mighty name of Jesus. Amen.
Mama, wewe hujapata muda gani mtoto?
Miaka 15.
15.
Nilipokuja hapa nikachukua maji na mafuta na nikawa nakanyaga na mafuta, sasa hivi nina mimba miezi 4.
Right now is our time to